Sehemu yoyote ile. Na wewe utakuwa unajiuliza, wewe uliruhusiweje? Je, uliruhusiwa kama taifa la Israeli ambavyo walitaka waruhusiwe? Kwamba kama mnataka tu mwende mkamtumikie Bwana, haina shida, mwende mkamtumikie Bwana, nendeni, ila kondoo zenu na ng'ombe zenu na vitu vyenu vingine hivyo viacheni hapa. Kama tu ni kumtumikia Bwana, nendeni. Listen, usisahau tulikotokea. From the beginning, Mungu alitaka na Mungu alijua kwamba hauwezi wewe ukahusiana vizuri na Mungu pasipokuwa na mali. Ndio maana anamuumba Adamu, anamuumbia mali. Anamuumba Kaini na Habili. Tunaona mali, yeye Kaini kutojua kwamba mali ni daraja la yeye kuhusiana na Mungu, anafanya fanya ovyo, Mungu ana crash. Kaini analia kwa sadaka zake kutokukubaliwa. Kwa lugha nyingine, Kaini analia, kwa nini Mungu hutaki matoleo yao? Kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu Kaini alijua amepoteza kuhusiana na Mungu. Huwezi ukahusiana na Mungu kama utatengwa na mali. Sasa sikiliza. Sikiliza. Nimekuambia hivi usisahau. Kuna upotofu ambao umehalalishwa kama sio upotofu. Alafu kuna kweli imefanywa au imegeuzwa kuwa potofu. Potofu ambao umefanywa kuwa kweli na kweli ambayo imegeuzwa kuwa potofu. Unapozungumza vitu kama hivi, wengi wetu wanasema huu ni upotofu. Sasa tumia tu akili ya kawaida. Tumia tu akili ya kawaida. Hakuna kitu kinachoweza kwenda kwenye hii dunia pasipo mali, pasipo pesa. Narudia tena, hakuna kitu chochote kinachoweza kwenda kwenye hii dunia pasipo pesa, pasipo mali. Kwa unaweza kumkuta mchungaji anasema unahubiri mambo ya pesa, unahubiri mambo ya pesa. Ye mwenyewe baada ya hapo anasema hebu leteni michango, leteni michango. Unajiuliza mchungaji, ulikuwa unahubiri habari ya pesa ni dhambi tusisihubiri. Wewe mwenyewe tu unasema lete pesa. Wasipotoa washirika sadaka, unasema mmeanza kumminyia Mungu, mmeanza kumbania Mungu. Sasa unataka wafanyeje? Wewe hauwafundishi habari ya pesa, hauwafundishi na kuwafungua kwa habari ya vifungo ambavyo vinawatenga na pesa. Mahubiri na mafundisho yanayohusu pesa, shetani amekupiga ganzi, amekwambia ni mafundisho batili. Read from the Bible. Sikiliza, mtu awaye yote asikuletee mafundisho yanayokinzana na Biblia. Nimewahi kukwambia nikasema hivi. Sema amina. Sema amina. Who is Michael? Michael ni yupi? Michael, mtafute kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza. Mtafute sura ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Huyo ndio Michael. Napozungumza huyo ndio Michael. Ukitaka uitafute sura ya mwanadamu iko hivi. Wewe ukitaka ujue sura yako ikoje, hauwezi ukajijua kuwa ni maji ya kunde au wewe mweupe kama hujatafuta kioo ujiangalizie kwenye kioo, kisha kioo kikupe majibu. Sisi hatuna namna yoyote ya kujitafsiri nje ya Biblia. Tuiache Biblia itutafsiri. Sasa kama Biblia nayo imekuwa potofu, inayotuhubiri, inayotuambia namna ambavyo mwanadamu Mungu alimkusudia awe, leo tunaletewa type nyingine ya mwanadamu. Hiyo hatutaikubali mahali hapa. Sema kanisa kama shule, kanisa kama jeshi, kanisa kama shule, kanisa kama jeshi. Twende.
Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu
Musa akasema ni lazima utupe mikononi mwetu
na wanyama na dhabihu na wasadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu.
na wanyama na dhabihu.
Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi. Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata.
Ngoja kwanza taratibu. Tarudia hapo tupate kufanya nini? Kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka hapa uelewe vizuri. Hii tukianza kuomba usiombe ukawa hujui, maana kama hujafunuliwa vizuri cha kudai, hauwezi kudai vizuri. Sema amina. Sema amina. Iko hivi, sema amen. Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo siri ya wewe kuwa na chochote kutoka kwa Mungu lazima uombe. Lakini pili, hauwezi ukaomba kama hujui cha kuomba.
Mara nyingi hatuna vitu kwa sababu sio kwamba hatuombi, hatujui cha kuomba. Na kama hatujui cha kuomba, hatukwepi kutokuwa na vitu. Na ili ujue cha kuomba lazima uwe na maarifa ambayo hayo maarifa yatakusaidia kujua nini cha kuomba. Na ndio maana nataka ufuatilie vizuri ili tukienda kuomba udai au uombe kwa haki, ukijua unachokiomba ni sawa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Musa anasema turuhusu tuende. Farao anasema haina shida kuwaruhusu mwende, ila baadhi ya vitu kadha wa kadha ndivyo ambavyo sintataka muondoke navyo. Nilijifunza kitu nilipokuwa nasoma hii mistari kwamba kumbe unapoomba vitu kwa Mungu ujitahidi uwe unaomba vizuri. Sema amina. You have to be specific. Lazima uwe mtu unayelenga. Lazima uwe mtu unayelenga. Musa alienda tu kwa ujumla, akasema tunachotaka ni hao watu waende wakamtumikie Mungu. Farao akasema hilo halina shida, chukua peleka. Baadaye Musa akafikiria akasema, sasa sikiliza ndugu yangu, yani kama hautaturuhusu na mali ofu hiyo, yani hakuna tutakachoenda kufanya. Akarudi akasema hapana, lazima tuende na mali zetu, lazima tuende na kondoo zetu, lazima tuende na vitu vyetu vyote. Sema amina. Maana yake kama hata kanisa linaomba watu kuokoka, sema amina. Kama linaomba watu kuokoka, kama ambavyo pia watu tunaomba mahali hapa, sema amen. Usiombe tu watu waokoke, sema watu waokoke na mali zao. Narudia tena, wherever you are, kama ni mchungaji, mtumishi wa Mungu, unapokuwa unaomba, usiombe tu watu, Mungu nataka uokoe watu. Farao alimjibu Musa sawa sawa na alivyoomba. Kuna vitu vingi muda mwingine tunavipokea, alafu tunasema sivitaki. Mungu anasema huvitaki kivipi? Mbona ndio ulivyoomba? Hata shetani mwenyewe anasema unabisha nini? Mbona ndio ulivyoomba? Musa alisema naomba watu waende wakamtumikie. Farao akasema kwa sababu mmenipiga sana, watu siwezi kukuzuilia, watu nitakupa, ila ng'ombe na kondoo hivi vibaki hapa hapa. Kwa kama kanisa, kama watumishi, unaomba kwa habari ya watu kuokoka, usiombe tu watu kuokoka. Omba watu kuokoka waje na mali zao pia. Muda mwingine tunawavuta watu, lakini tunasahau katika kuwavuta huko watu, wanakuja watu pasipokuwa na vitu vyao. Unanielewa? Wanakuja watu pasipokuwa na vitu vyao. Wanakuja wenyewe wakiwa wameviacha vitu vyao nyuma. Wanakuja wenyewe wakiwa wameacha elimu zao nyuma. Wanakuja wenyewe wakiwa wameziacha biashara zao nyuma. Wanakuja wenyewe wakiwa wameacha utajiri wao nyuma. Wanakuja wenyewe wakiwa wameacha karama zao nyuma. Unaanza kujiuliza, kwa nini ndani ya kanisa hatuna watu wasomi? Unaanza kujiuliza, kwa nini ndani ya kanisa hatuna watu wafanya biashara? Unaanza kujiuliza, kwa nini ndani ya kanisa hatuna watu kadha wa kadha wa kadha, hatuna viongozi wa serikali? Why? Unaanza kujiuliza. Unafikiri hayo mambo yatakuja tu hivi? Mungu amejifunga katika kanuni. Ndio maana anasema ombeni nanyi mtapewa. Listen, Mungu si kwamba hajui unachohitaji. Mungu anajua unachohitaji, ila amejifunga kwenye formula, amejifunga kwenye sheria zake. Ili upate, ili upokee, lazima uombe. Usipoomba huwezi kupewa. Kwa unaombeje? Unataka kanisa liwe lipi? Kwa kama tunataka kanisa, Mungu nataka unisaidie niwe na kanisa, atakupa kanisa lolote. Hata shetani atakuruhusu kanisa lolote. Ila kuna kanisa ambalo analichukia hata kuruhusu. Narudia tena. Narudia tena. Unaweza ukasema Mungu, natamani niende sehemu fulani nikafungue huduma, nikafungue kanisa. Usiombe tu hivi, mwambie Mungu nataka kanisa la namna fulani. Hata malango ya kuzimu yaambie. Sema amina. Sema amina. Kanisa kama shule, kanisa kama jeshi, kanisa kama shule. Sema amina. Sema amina. Sema jeshi la Mungu lazima lizaliwe mahali hapa. Jeshi la Bwana lazima liinuke mahali hapa. Jeshi la Bwana lazima liinuke mahali hapa. Hatutatoka tukiacha vitu vyetu nyuma. Tutatoka na ng'ombe zetu, tutatoka na wanyama wetu, twende tukamtumikie Bwana. Hatutaacha chochote. Hatutaacha chochote.
Sema sintaacha chochote. Sintaacha chochote. Sintaacha chochote. Harate zapa ya sekete. Lubia nakasakata velezo tova. Kanisa linaweza hata kwenye eneo, hata kwenye mji, hata kwenye mtaa, hata kwenye taifa, linaweza likaruhusiwa baadhi ya vitu vingine, ila kuna baadhi ya vitu vingine kama halitakuwa na uelevu wa kufunuliwa, kuna mambo linaweza likazuiliwa. Narudia tena, kanisa linaweza likawepo kwenye eneo likaruhusiwa baadhi ya vitu vingine, kama ambavyo Musa alimruhusu Farao alimruhusu Musa akasema, kama nataka tu uchukue tu watu wakamtumikie Mungu, haina shida, wewe wachukue tu, ila ng'ombe na kondoo zao hao waache. Ayo, unataka tu wewe, that's okay. Kwa kanisa linaweza likawepo kwenye mji, kwenye mtaa, likaruhusiwa kupiga pambio, likaruhusiwa ni mhubiri, ni mchungaji, akaruhusiwa kuhubiri, ila kuna mambo wakamkaba. Wakaruhusu maombi, lakini wasiruhusu kiwango intensity fulani ya maombi. Kwa sababu shetani haogopi tu prayer. Kuna aina ya prayer anazoziogopa. Shetani haogopi tu kuhubiri. Kuhubiri, everybody can preach. Even witchcraft wana preach. Wachawi, waganga wanahubiri. Haogopi mahubiri, ila anaangalia aina ya mahubiri. Huyu mtu anayehubiri anajua anachokihubiri. Huyu mtu anayemzungumzia huyo master wake anajua power aliyonayo master. Ana uwezo wa kuitoa, wa kuidhihirisha hiyo power. Okay, huyu ni muombaji, anajua nini cha kuomba. Sasa kama unaweza kuwa unaomba na haujui nini cha kuomba, hujafunuliwa nyakati za nini cha kuombea, utaomba omba tu. Ndio maana shetani hatishiki wingi wa makanisa. Shetani hatishiki wingi wa wachungaji. Shetani hatishiki wingi wa warokore. Hatishiki. Hatishiki. Ila anaogopa watu ambao wana image ya kimapinduzi. Narudia tena. Shetani haogopi warokore. Haogopi makanisa ya kirokore kwa sababu yameandika si Pentecost. Hatishiki na hilo. Wala hata sura yako wewe huwezi kumtisha shetani eti tu kwa sababu una nini? Unasema mimi nimetoka Assemblies, nimetoka Pentecost. Hatishiki na hizo kelele. Kawaulize wana wa Skewa utaelewa. Walikuja pale wanasema tunakutoa wewe pepo. Tunakutoa wewe pepo. Pepo akamwambia mnafanya nini? Hatuna kutoa. Hapia sikiliza. Yesu tunamjua na Paulo tunamjua. Kwa hiyo hawaogopi makanisa ya Kipentekoste. Wala hamuogopi mtu anayesema mlokole. Ile anamuogopa. Nalipendaga ili andiko, nikamwambia Mungu, lifanye hili neno kuwa langu. Nikakufundisha nikasema hivi katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17, angalia mstari wa 6. Tendo 17, angalia mstari wa 6.
Na walipowakosa
Na walipowakosa
wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji.
ndio
Wakapiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako.
Watu hawa walioupindua ulimwengu, hawakusema walokole. Watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Kishindo cha mtu mwenye Mungu hata asipoomba, anapokanyaga eneo lolote lile, malango ya kuzimu yanastuka kwamba kuna mtu amepita asiye wa kawaida. Ni kweli kuna watu wanapita, ni kweli kuna watu wametoka wamepita mahali hapa, lakini kuna mtu aliyepita Sio wa kawaida. Watu wale waliopindua ulimwengu wamefika huko nako. Usifikiri wakati ule hawakuweko walokole kwenye lile eneo, walikuweko. Lakini kuna sample zingine za watu wa tofauti waliobeba image ya Mungu aliye hai. Walipokanyaga kwenye lile lango, miungu ikatikiswa, falme zikatikiswa. Wakasema kuna watu waliokuja kwenye huu mji sio wa kawaida. Kuna watu hatujui wanatambulika kwa jina gani, lakini jina tunaloweza kuwatambua ni kwamba ni watu wa tofauti, ni wana mapinduzi. Sikiliza, muda mwingine usitumie jina la kanisa wala jina la mchungaji wako kama jina la sifa. Penda kujitafuta we mwenyewe ukawa tishio katika malango ya kuzimu. Mara pengine saraboko sakata. Kama kundi hili tukaamua kuwa na image ya Kristo, listen, kupindua hili eneo, nazungumza in a spiritual realm, ni jambo jepesi sana. Shida kubwa, watu wengi wanaojiita walokole wanaigiza. Kama wewe unaigiza, acha kuigiza. Acha kuigiza. Shida iko kubwa kwenye maigizo. Watu wanaigiza. Sema mimi sintaigiza. Sema mimi sintaigiza. Sema mimi sintaigiza. Mimi sintaigiza. Mimi sintaigiza. Nitakuwa vile ambavyo Mungu ametaka niwe. Nitakuwa vile Mungu alivyotaka niwe. Nitakuwa vile Mungu alivyotaka niwe. Sawa sawa na maandiko yanavyonielezea mimi ni nani. Sema in Jesus name. Amen. Sasa mimi napataka hapa ambacho nilikuwa nazungumza kwamba kwa kanisa kama kanisa linaweza likaruhusiwa kila kitu, lakini kuna vitu lisiruhusiwe. Mtu anaweza akaruhusiwa kuokoka, lakini kuna vitu asiruhusiwe. Farao akasema kama mnataka tu waokoke, waache waokoke watoke huku Misri. Lakini kuna vitu sintowaruhusu. Na ndio image ya makanisa mengi ya nyakati hizi. Kuna maeneo shetani anasema hapa sintakuruhusu. Hapa sintakuruhusu. Nitakuruhusu ufungue kanisa. Nitakuruhusu kanisa liwepo. Ila sintaruhusu maombi yawepo. Kama nikuruhusu maombi yawepo, yewe ni yale maombi ambayo unajitungia tu wewe mwenyewe. Lakini yasiwe maombi ya mafunuo ya kunijua mimi niko wapi na wazuieje. Hayo sintawaruhusu. Omba, nitataka muombe, ombeni keshe. Ila maombi ya mafunuo yanaonifunua mimi shetani niko wapi, yanaofunua makusudi na matakwa ya Mungu, hayo sintayaruhusu. Lakini je, ndivyo Mungu alivyotaka tuwe? Unapozungumza kwa habari ya kanisa, kanisa linaanzia Eden. Mungu alitaka kanisa liwe na dominion. Mungu alitaka kanisa litawale. Na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano, wakawe watawale, wakawe watawala. Ndivyo ambavyo tumeitiwa. Na hatujapewa kuwa watawala kwenye one dimension. Tumepewa kuwa watawala kwenye all dimensions. Sema amina. Ndio maana nasema wakawe watawala kwa habari ya vitu vilivyo majini, wakawe watawala kwa habari ya vitu vilivyo angani, wakawe watawala kwa habari ya ardhi. Maana yake kila kitu kilicho kwenye ardhi tumepewa sisi kuwa watawala. Sema Yesu nisaidie. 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 Angalia Isaya 60 mstari wa 5.
Inua macho yako utazame pande zote.
Ndio.
Wote wanakusanyana wanakujia wewe.
Wote wanakusanyana wanakujia wewe.
Wana wako watakuja kutoka mbali,
Wana wako watakuja kutoka mbali,
na binti zako watabebwa nyongani.
na binti zako watabebwa nyongani, ili wapate kukuletea utajiri. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Soma tena, rudia tena.
Inua macho yako utazame pande zote.
Inua macho yako utazame pande zote.
Wote wanakusanyana
Wote wanakusanyana,
Wanakujia wewe.
wanakujia wewe.
Wana wako watakuja kutoka mbali,
Wana wako watakuja kutoka mbali,
na binti zako watabebwa nyongani.
na binti zako watabebwa nyongani.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru,
Ndipo utakapoona na kutiwa nguvu.
na moyo wa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia.
Ndiyo. Kwa kuwa wingi wa bahari, anaposema wingi wa bahari hamaanishi maji. Wingi wa bahari kwa maana ya watu. Sema amina. Wingi wa watu watageuka kukujia.
Utajiri wa mataifa utakuwasilia.
Utajiri wa mataifa utakuasilia.
Wingi wa ngamia utakufunika.
Wingi wa ngamia utakufunika.
Ngamia vijana na wa Midiani na Efa.
Ngamia vijana wa Midiani na kadhalika. Sema amina. Sema amina. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho adui alininyang'anya akakibakisha nilipookoka, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kama Musa alivyosema, kama Musa alivyosema, lazima tuende na vitu vyote. Lazima tuende na vitu vyote. Lazima niokoke na vitu vyangu vyote katika jina la Yesu Kristo. Nami kwa ufahamu huu, kwa jina la Yesu, lazima nitoke na vitu vyangu vyote. Lazima nitoke na vitu vyangu vyote. Kila chochote kilichobaki nyuma, uwe utajiri wangu, iwe biashara yangu, iwe elimu yangu, iwe ajira yangu iliyobaki Misri, katika jina la Yesu Kristo, kama Musa alivyosema, lazima utupe vitu vyetu vyote. Nami ninasema adui, lete vitu vyangu vyote, lete vitu vyangu vyote, lete vitu vyangu vyote, lete vitu vyangu vyote, lete kwa jina la Yesu, lete kwa jina la Yesu. Kuna mahala pengine unazuiliwa, ni adui anakuzuia. Listen, nataka uwe mpana, maana mtu mwingine anadai kichovu. Mungu anahitaji uwe na mali za kutosha, maana anazihitaji hizo mali pia zitumike kumtumikia. Rudi, hebu some mistari hapo chini. Angalia Musa alivyosema. Musa alijibuje Farao aliposema nataka tu uende hivyo hivyo bila mali? Walokole wengi wanataka waokoke bila mali, na ukihubiri habari ya mali wanasema mafundisho mapotofu. Msikilize Musa. Labda kama Musa hajaokoka, wewe ndio umeokoka kuliko Musa. Sikiliza Musa anasemaje.
Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu.
Musa akasema ni lazima, nataka kuanzia leo uanze kujua ni lazima kuwa na mali. Sio mimi sasa. Wewe kama unanipiga ngumi nipige. Watu wamezoea mafundisho potofu yanao wafariji na umaskini wao. Yanao wafariji na sema neema ya Mungu. Nilikwambia nilikimbia kanisa moja. Mimi nimeokoka tu, nimemaliza tu chuo kikuu. Naenda kusali kwenye kanisa, mchungaji anasema unajua umaskini ni mzuri sana. Nikamuuliza, mimi nimetoka university. Yaani na kichwani humu ndani ni hela hela tu. Nimetoka, sikiliza, kama ni msomi huko hapa, kama wazazi wako walikusomesha ili ukimaliza ulete pesa, pesa, pesa. Sasa wewe umemaliza ndio unaenda kwenye kanisa kwamba sasa mchungaji akupige pawa upate pesa. Anasema unajua Mungu ametupa umaskini, anatupa umaskini ili utunyenyekeshe. Tunanyenyekea zaidi kwa Mungu eti tukiwa maskini tunanyenyekea zaidi kwa Mungu. Nilisali siku ya kwanza. Na angalia ujue ambavyo umaskini mbaya. Jumapili ya kwanza mchungaji akafundisha. Jumapili ya pili akafundisha. Na anakazia yale yale. Ya tatu mchungaji hakuja kanisani, ameenda kufyatua matofali. Ya nne hakuja kanisani, ameenda kuvuna mahindi. Unaoneje kama angekuwa na pesa, si angeajiri siku zingine zile za katikati? Mchungaji mpaka siku za ibada hakuja kanisani kwa sababu ya kutokuwa na pesa. Na yeye hajui kuwa kutokuwa na pesa ndiko ambako kumemfanya akimbie ibada. Jumapili hakuwepo ibadani kwa sababu ameenda kufanya nini? Ameenda kufyatua matofali. Kwa nini? Kwa sababu ameenda kuvuna mahindi. Ameacha ibada. Alafu anasema umaskini unatunyenyekesha. Unatunyenyekesha. Nataka upate sababu ya kumwambia shetani. Sikiliza, nilikuambia nadhani Alhamisi nikasema hivi. Sio shida leo kuwa na mali, ila ni shida kuendelea kutokuwa na mali. Narudia tena. Sio shida leo kuwa na mali, ila ni shida kutoendelea kuwa na mali, kuendelea kutokuwa na mali. Maandiko yanazungumza vizuri. Ijapokuwa mwanzo wake ulikuwa mdogo, je, usingeongezeka sana?
Our God, Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Zaeni mkaongezeke. Maana yake kuanza kwenye mwanzo mdogo sio shida. Hata hapa kanisa tulianza na mwanzo mdogo. Tulipoendelea kuna siku nilisali peke yangu. Lakini sio tunaongezeka. Mungu wetu ni Mungu wa kuongezeka. Swala la wewe kubaki vile vile, leo kutokuwa na pesa sio shida, ila kutoendelea kuwa na pesa hiyo ni shida. Sasa nataka tunapoenda kuenda this service, nataka uelewe, uwe na sababu kama ya Musa. Musa alipofanya yale maombi akajua alikosea kuomba kwake. Maana ni jamaa likasema hivi, narudia tena, nisikilize hapa vizuri. Musa katika kuomba kwake, yeye aliomba, naomba uturuhusu pamoja na wana wa Israeli tukamtumikie Bwana. Farao akasema haina shida kwenda tu kumtumikia Bwana, nendeni. Baadaye Farao lijamaa liliposema mimi nawaruhusu kwenda, ila sio na ng'ombe, sio na kondoo, Farao akagundua alikosea maombi yake, akabadilisha maombi, akasema sikiliza, sitaki tuende peke yangu, sitaki niende peke yangu, nataka niende na ng'ombe, nataka niende na vitu vyetu na kila kitu kilicho chetu, nataka tuende nacho. Akasema ni lazima. Soma hapo, nipe hapo, lazima hapo, kazi hapo lazima, ili tujue kwamba ni lazima kama tumeokoka kwenda kumtumikia Mungu with money, with money, with money. Twende, anasema Musa akasema ni lazima utupe nini?
Musa akasema, ni lazima utupe Mikononi mwetu.
Utupe mikononi mwetu, mikononi mwetu. Dasekata ya pweto sosopa.
Na wanyama wa dhabihu.
Wanyama wa dhabihu Na sadaka za kuteketezwa.
na wa sadaka za kuteketezwa. Ili tupate kumchinjia Bwana Mungu
ili tupate kumchinjia Bwana sadaka.
Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi.
Makundi yetu sio ng'ombe mmoja, sio kondoo mmoja. Sema amina. Sio biashara moja bali ni biashara nyingi nyingi. Sio kampuni moja bali ni makampuni mengi. Twende.
Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja.
Sikia, hatutasaza kitu. Mimi mwenyewe nimesaza vingi sana. Leo lazima nichomoke navyo. Nimesaza vingi sana. Hatutasaza kitu chochote.
Kwa maana inampasa kutoa katika hao.
Kwa maana inampasa kutoa katika hao. Maana yake kwa maana inatupasa kutoa katika vile vitu ambavyo Mungu ametupa.
Tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu.
Hauwezi kumtumikia kama hauna vitu.
Nasi hatujui hata tutakapofika huko.
Nasi hatujui hata tutakapofika huko
ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa.
Ni vitu gani ambavyo Mungu atavitaka tumtumikie. Sema amina. Sema amina. Hatujui kitu gani ambacho Mungu atakitaka. Kwa lazima tuondoke na kila kitu. Sema amina. Hatujui tukifika nyakati fulani kwamba elimu zinatakiwa ndani ya kanisa. Hatuwezi tu tukaa kanisa ambalo watu hawasomi. Kama ni mwanafunzi hapa, nenda shule. Acha kusoma kizembe, soma. Una level ndogo, Mungu anakupa opportunity ya kusoma, nenda shule kasome. Unanielewa? Unafanya biashara, hakikisha fanya sana biashara. Kwa sababu haujui kuna nyakati Mungu anataka tumtumikie katika vitu vile tulivyo navyo. Kuna mahali, kuna wakati elimu yako itahitajika ndani ya kanisa. Kuna wakati tutahitaji project za kanisa, tutahitaji wataalamu wa mambo ya project. Kuna wakati tunahitaji watu wa uchumi. Mungu atataka uchumi, yani elimu za mambo ya uchumi, atataka hizo elimu zimtumikie. Hatujui atakachokitaka Bwana kimtumikie. Kwa lazima tuondoke na vitu vyetu vyote. Lazima kanisa liwe na vitu vyote. Sema amina. Hatutasaza kitu chochote. Sema amina. Sema amina. Maana hatujui ni kitu gani Mungu atakihitaji. Unaona, kuna wakati Musa alipelekwa sehemu moja akawa amekabwa koo. Kilichomtoa pale ni elimu. Maana utaelewa kama angekuwa ana elimu angekwama. Walipotaka kumfunga kwamba wewe sio Myahudi, lijamaa likasema mimi pia ni Myahudi. Likapiga na Kiyunani Kiyahudi pale, wakasema kweli ni Yahudi. Lilipoenda Rumi, walipotaka kulifunga kwamba lenyewe sijui limeingia kinyume cha utaratibu, likaongea lugha ya kule, likaonekana ni jitu la kule. Kilichomsaidia nini? Shule. Kilichomsaidia ni shule. Ndio maana hapo wewe usifafanue hivyo tu kirahisi. Anaposema kwa maana hatujui kitu gani ambacho Mungu atakihitaji, jiongeze katika wakati wa sasa. Hatujui ni kitu gani ambacho Mungu atakihitaji ndani ya kanisa. Kwa nini tuziache shule huko nje? Kwa nini tuache biashara nje?
Kwa nini tuache vyeo nje? Kama ni mfanyakazi haujaajiriwa, uende ukaajiriwe. Bwana akakupe ajira katika jina la Yesu. Sema amina, amina, amina. Kama unahitaji kufungua kampuni, lazima ufungue kampuni katika jina la Yesu. Maana hatujui ni kitu gani ambacho Bwana atakihitaji tumtumikie. Sema amen. Akasema lazima. Nataka hapo sema lazima. Sema lazima.
Lazima.
Sema lazima.
Lazima.
Tutoke na kila kilicho chetu.
Tutoke na kila kilicho chetu.
Anamalizia twende pale mpaka kwenye uwayo pale, ndio napapenda zaidi.
Lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao, asikubali kuwapa ruhusa waende zao. Farao akamwambia Musa, nenda zako ujiangalie, usinione uso tena, kwani siku hiyo utakayoniangalia uso wangu utakufa. Musa akasema, umenena vyema.
Nataka pale anaposema kwamba yani hatutaacha kitu, hata ukwato wetu hatutauacha.
Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja.
Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja. Yaani kwa lugha nyingine, hata kile kitu cha kudharaulika hatutakiacha. Hata kile cha tutachukua mpaka kiatu kilichoisha. Ile jamaa niliongea hii. Tutachukua kila kitu. Shetani hatukuachi chochote. Tutabeba kila kitu. Maana hatujui ni kitu gani ambacho Mungu atakiomba tupate kumtumikia. Kutoka sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Baada sasa ya hayo majibizano, Farao akaona kama unataka kondoo, unataka na mali, unataka mpaka na kwato, kwa kweli katika hilo sitakuruhusu. Mimi nataka tu uruhusiwe na hao watu wako, ila sio pamoja na mali. Kama unataka na mali, hilo kidogo litakuwa ni gumu. Maandiko yanazungumza habari nyingi hapo, lakini sura ya 11 Kutoka Biblia inasema
Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado
liko pigo moja bado
nitakalolileta juu ya Farao
nitakalolileta juu ya Farao na juu ya Misri.
na juu ya Misri, Baadaye atawapa ninyi ruhusa,
Baadaye atawapa ninyi ruhusa Mtoke huko.
mtoke huko. Naye hapo atakapowapa ruhusa,
Naye atakapowapa ruhusa,
atawafukuza mtoke huko kabisa kabisa.
Atawafukuza mtoke huko kabisa kabisa. Angalia mstari Kutoka 12 mstari wa 36. Kutoka 12 mstari wa 36.
Bwana akawajalia kupendelewa.
Kutoka 12 mstari wa 36.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri,
hata wakawapa kila walichokitaka.
Walitoa kila walichokitaka. Nataka ukiwa unaomba, hakikisha unaamuru huyo Farao wako, uwe ni ukoo, iwe ni ardhi, lazima itoe kila unachokitaka. Wangapi hapo walipo wana utosherevu? Yani acha ile nyingine ya kujibaragusa. Wangapi hapo ulipo wewe unaona una utosherevu? Yani huhitaji chochote kwa Mungu. Ili wewe utupishe kwenye hii ibada. Tubaki tunaosema Mungu sisi bado. Kuna vitu shetani amekatalia vilivyo vyetu. Kuna vitu shetani anaturuhusu tunene kwa lugha, ila hataki lugha yetu ya kunena itoe vitu vya rohoni vilete mwilini. Anasema
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri,
hata wakawapa kila walichokitaka.
Wakapewa kila walichokitaka.
Nao wakawateka Wamisri nyara.
Nao wakawateka Wamisri nyara. Wakapewa kila walichokitaka. Lakini hawakuishia hapo, wakateka pia nyara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu nyingine nimepasahau, si sehemu gani? Maandiko yanasema hawakupewa tu vile ambavyo walivitaka vilivyokuwa vyao, bali walipewa hata vilivyokuwa mali ya Wamisri. Yaani walibeba vyote. Walichukua vya kwao, wakachukua na vingine ambavyo havikuwa vya kwao. Sio unasema huo ni wizi wa kiroho, lakini ndivyo ilivyo. Walibeba vya kwao, wakabeba mpaka na vingine ambavyo havikuwa vya kwao. Bwana akawapa kila walichokihitaji. Madam tu wewe unakitaka, wakapewa. Kwa walipewa vya kwao walivyovitaka, na wakapewa na vingine ambavyo pia havikuwa vya kwao. Vyote wakapewa. Sema amina. Sema amina. Hapa anasema liko pigo moja bado.
Liko pigo moja bado. Today, leo basi Mungu ameamuru tupige hili pigo moja. Sema amina. Tupige hili pigo moja, adui aachie kila ambacho yamkini kilikuwa kimebaki huko Misri. Kila mtu ana Misri yake hapa. Yamkini wewe mwingine Misri yako ni ukoo wako. Yamkini wewe mtu mwingine Misri yako ambayo imekamata vitu vyako, ambayo imeshika vitu vyako ni ardhi uliyotokea. Yamkini mtu mwingine Misri yako ni pale unapofanyia biashara. Yani pale ulipofanyia biashara ndipo ambapo pamekukatalia. Panasema we ni mlokole utanena tu kwa lugha lakini hautaweza kutoka kwenye biashara. We ni mlokole utanena tu kwa lugha lakini wewe hautakuja kuwa na cheo, hauwezi kupandishwa cheo. Sasa kila mtu ana Misri yake. Na kama kila mtu ana Misri yake, maana yake hakuna Misri ambayo haina mfalme. Sema hakuna Misri isiyo na mfalme. Kila Misri ambayo imekamata vitu vyako inayo, yuko mfalme ambaye yeye ndiye anasimamia, yeye ndiye anatoa ruhusa wewe upate au usipate. Yuko Farao aliye kwenye ardhi. Yuko Farao aliye kwenye mazingira mbalimbali. Huyo Farao lazima apigwe, aachie kila kitu ambacho unakihitaji. Simama mahali ulipo sasa, kanisa kama jeshi. Lezo boshantarabaka yadikayata. Roko sekirimo sayamando robo sayaba. Nataka ujitahidi uombe vizuri. Sema amina. Nataka ujitahidi uombe. We mtani mchungaji mwingine mtakuwa mnaomba huko mbele. Nataka uombe serious. Then baadaye tutafanya maombezi. Ili hata Mungu afanye deliverance vizuri, ufunguliwe vizuri, lazima we mwenyewe uoneshe ishara ya kutaka. Kuna wengine wao wanataka uendelee kuwa maskini. Hatutaki umaskini kwa sababu Mungu aliukataa. Hatukatai umaskini kwa okay, sijui nisemeje. Tunakubali kuwa maskini ila hatukubali kuendelea kuwa maskini. Kuanza kuwa maskini sio shida, ila kuishia kuwa maskini hiyo ni shida. Ndicho ambacho tunakikataa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo hii ninatubu. Ninatubu. Yamkini mimi nalifanyika kuwa rango, kukaa katika hali ya umaskini, kukaa katika hali ya kudhulumiwa. Yesu, ninaomba unisaidie. Ninaomba unirehemu. Ninatubu kwa ajili ya nilikozaliwa. Ninatubu kwa ajili ya ardhi. Ninatubu kwa ajili ya maisha yangu mwenyewe. Naomba Bwana ukanirehemu. Yesu ukanirehemu. Naomba Yesu ukanirehemu. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Damu yako, damu yako, damu yako ikafute kila hatia, ikafute kila uhalali, ikaondoshe kila uhalali ulionifanya niwe hivi nilivyo, ulionifanya niwe mfungwa halali. Kupitia damu yako yenye nguvu, ikanirehemu, ikafute kila makosa, ikaondoe kila hati za mashtaka, ikaondoe kila hati za mashtaka nilizoshtakiwa ulimwengu wa roho, ya kwamba mimi ni haki kukaa katika hali ya mateso, ya kwamba mimi ni haki kukaa katika hali ya umaskini. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu ni rehemu, Yesu nisamehe, Yesu ni rehemu. Yamkini ukoo wangu nami naliuzwa katika huo ukoo, ya kwamba niwe hivi nilivyo. Ninatubu kwa ajili ya ukoo wangu, ninatubu kwa ajili ya ukoo wangu, ninatubu kwa ajili ya ukoo wangu, ninatubu kwa ajili ya kila maneno niliyoyatamka yaliyofunga maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nimetambua leo makosa yangu, nimetambua leo makosa yangu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninaita damu yako, damu yako ya uponyaji, damu yako ya uponyaji ikaponye, ikaponye, ikaponye marango yaliyokamata, yaliyoshikilia utajiri wangu, ikaponye malango yaliyokamata, yaliyoshikilia mali zangu. Damu ya Yesu ikaponye Damu ya Yesu ikaponye, damu ya Yesu ikaponye, kwa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikaponye, damu ya Yesu ikaponye, damu ya Yesu ikaponye, ikaponye damu ya Yesu, ikaponye damu ya Yesu, ikaponye damu ya Yesu, ikaponye damu ya Yesu, ikaponye, ikaponye malango yaliyokamata utajiri wangu, yaliyokamata utajiri wangu, yaliyoshikilia utajiri wangu, yaliyoshikilia utajiri wangu, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikapite, ikaponye, ikapite, ikaponye, ikapite, ikaponye ile damu iliyomwagika pale msalabani, ile damu iliyomwagika pale msalabani, ile damu iliyomwagika pale msalabani, ambayo miamba ilipasuka, miili ya watu ikatoka, miili ya watu ikatoka, miili ya watu ikatoka. Na mimi leo naita hiyo damu, naita hiyo damu, naita hiyo damu, miamba iliyokamata, iliyokamata maisha yangu, iliyokamata miguu yangu, iliyokamata kwa damu ya Yesu, hiyo miamba ikapasuke, hiyo miamba ikapasuke, hiyo miamba ikapasuke, hiyo miamba ikapasuke, ipasuke sasa, ipasuke sasa, ipasuke sasa, ipasuke sasa, ipasuke. Miamba iliyokamata, iliyokamata mali zangu, iliyokamata mali zangu, ipasuke, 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 ipasuke. Miamba ya ukoo, miamba ya ukoo, miamba ya ukoo iliyoniruhusu mimi niokoke ikakatalia mali zangu, iliyoniruhusu mimi niokoke ikakatalia elimu yangu, iliyoniruhusu mimi niokoke ikakatalia ndoa yangu, katika jina la Yesu Kristo, hiyo miamba pasuka, hiyo miamba pasuka, hiyo miamba pasuka kwa damu ya Yesu, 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 pasuka. Miamba iliyokamata, iliyokamata mali zangu, iliyokamata utajiri wangu, iliyokamata elimu yangu, pasuka, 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 pasuka kwa damu ya Yesu, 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 pasuka. Rakasekete. Pray, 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 pray. Ile damu ilipokuwa ikimwagika pale msalabani, maandiko yanasema ya kwamba riposakataya, ile miamba ilipasuka, miamba rebosaka, damu ilipoanguka kwenye miamba, miamba ilipasuka, watakatifu wakatoka, vitu vitakatifu vikatoka, mali zako na wewe zinatoka, zinatoka raha, zinatoka raha, zinatoka raha. Yeye ni Mungu ambaye analituma neno ili lipate kutuokoa na kututoa katika maangamizi, katika jina la Yesu Kristo. Repokotorapaya, ita damu ya Yesu kwenye miamba ya ukoo, ita damu ya Yesu kwenye miamba ya ukoo iliyokamata utajiri wako, iliyokamata ajira yako, iliyokamata iwe ni ndoa, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Repakatapa, ikashuke kwenye hiyo miamba, raparabase, ikashuke kwenye hiyo miamba, miamba ikapasuka, miamba ikapasuka, miamba inapasuka, miamba inapasuka, miamba inapasuka, miamba inapasuka, miamba inapasuka, miamba inapasuka, miamba inapasuka. Omba kwa bidii, omba. Pray, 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 pray. Na wewe unayetufuatilia kwenye media, katika jina la Yesu, pray together. Omba pamoja nasi, omba pamoja nasi, omba pamoja nasi. Iamuru miamba iliyokalia vitu vyako. Musa Moriko Sakata akasema, sikia, hatuwezi tukaenda kumtumikia Bwana pasipo mali zetu, pasipo vitu vyetu. Akasema ni lazima tutoke na vitu vyetu. Akasema ni lazima tutoke na kondoo zetu, tutoke na makombo, hata ukwato hatutauacha. Repakata, ita damu ya Yesu. Iko miamba inayosema hapana, hauwezi kutoka na hivyo vitu. Hiyo miamba ni wakina Farao, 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 hiyo miamba ni wakina Farao. Rakesekete, ipasuke, Farao apasuke, miamba ipasuke, Farao apasuke, miamba ipasuke, Farao apasuke, miamba ipasuke, Farao apasuke, miamba pasuka, miamba pasuka, miamba pa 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 pa, rakasakata, miamba ipasuke, ipasuke miamba pa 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 pa, robo sakata yakataya Miamba ya ukoo wakina Mwakirambo, miamba ya ukoo urobosakata, miamba ya ukoo wako itapayapa inayosema ya kwamba tutakuruhusu uokoke, uokoke kawaida kawaida, ila usiwe dipo. Tutakuruhusu uokoke, ila usiwe mwana maombi. Tutakuruhusu uokoke, ila macho yako repakata yawe giza rapapapa. Hiyo ni miamba, pasua pasua, hiyo ni miamba rapapapa eribosakata. Nione watu hapa wana moyo kama wa Musa, nione watu hapa wana roho kama wa Musa, nione watu hapa wana roho kama ya Musa, nione watu hapa wana desire kama aliyokuwa nayo Musa. Musa akasema hapana, si hatutaki hapa, hatutaki tuokoke kawaida, hatutaki tutoke Misri kawaida. Tutatoka na vitu vyetu, tutatoka na vitu vyetu, tutatoka na macho ya kiroho, tutatoka na masikio ya kiroho, tutatoka na masikio ya kiroho, tutatoka na macho ya kiroho, tutatoka na utajiri, tutatoka na vitu vyetu. Rapakata, nione mtu mwenye bidii akiomba. Repakataya, nione mtu mwenye bidii. Repakataya, miungu repokoto ipasuke pasuke. Rapapapapa, wakina Farao, wakina Farao wapigwe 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 wapigwe, hao wakina Farao wapigwe wapigwe, hao wakina Farao waliokamata ndoa, waliokamata ndoa, waliokamata ndoa, waliokamata ndoa, piga warapakata, waliokamata ndoa wanasema tutakuruhusu uokoke, lakini ndoa haitaokoka. Wanasema tutakuruhusu uokoke, lakini ndoa hatutairuhusu uokoke. Wanasema tutakuruhusu uokoke, lakini ndoa haitaokoka, kazi haitaokoka, ajira haitaokoka. Rapakata pa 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 pa. Pray, pray, pray. Lela bas, loboriandas, doroboya, dikora baba baba, dikora mama mama. Nana uombe mwenyewe kabla ya kwenda kwenye deliverance, kabla ya kwenda kwenye deliverance, kabla ya kwenda kufunguliwa. Nataka uanze wewe mwenyewe kujifungua. Mungu resete. Nataka worry bisia mana. Na da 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 da. Pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Omba, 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 omba. Repa sekete. Rika ya pakata. Piga huyo Farao. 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 Aliyebakiza vitu vyako, aliyekalia vitu vyako, aliyebakiza vitu vyako, aliyekalia vitu vyako, aliyebakiza vitu vyako, aliyekalia vitu vyako, aliyebakiza vitu vyako, katika jina la Yesu Kristo, atwangwe huyo, atwange huyo. Mungu akamwambia Musa, liko pigo moja bado. Mungu akamwambia Musa, bado pigo moja. Repakata, aliyekalia, aliyeshikilia macho yako ya kiroho, repapapapa, piga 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 piga, rakatakata, piga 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 piga, hiti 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 hiti, repakataya, hiti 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 hiti, paya rogoso, rapakesekete, ringa yakataya, orobo seketeya, orebakatayada, orebotoriama, orebo seketeyo, orama katayada, orebo seketeya, repakataya, oteperiamanda, otepasekete, ikatarabakata, orepo sekete, ukotorabaya, oteperianaka, okotorabaka, katika jina la Yesu, piga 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 piga. Poreko sakata. Ora papa. Waliosema kanisa tutaliruhusu liwepo lakini lisiwe na nguvu, tutaliruhusu liwepo lakini lisifungue watu, tutaliruhusu liwepo lakini lisiathiri anga, lisiathiri ardhi. Wapigwe wapigwe waliokaa kwenye malango ya ardhi, waliokaa kwenye malango ya anga hili, katika jina la Yesu. Walioruhusu makanisa yawepo lakini yasiwe na nguvu, walioruhusu watu wawepo warokole lakini wasiwe na nguvu. Tunataka watu kama wale ambao Biblia inasema watu wale waliopindua ulimwengu wamefika huko nako, watu wale waliopindua ulimwengu wamefika huko nako. Rakataya repapapapa orebakata ramasike rikataya orebosakata. Nataka uombe, nataka uombe. Pray, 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 pray. Shetani asikufunge, asikuzuie kuomba. Shetani asikuzuie, asikufunge kuomba, asikuzuie kuomba, asikufunge kuomba, asikuzuie kuomba, asikufunge kuomba, asikuzuie kuomba, asikuzuie kuomba.
Dekayamada rekayababababa repasekete reposakata. Kata hiyo roho inayokuzuia kuomba. Piga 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 hiyo roho. Reposakata. Ni hao ambao wameweka mipaka, mipaka ya warokole. Ni hao ambao wameweka mipaka, mipaka ya watumishi wa Mungu. Wanataka watumishi wawe kawaida kawaida, wanataka warokole wawe wa kawaida kawaida. Tunakataa. God has given us this vision kwamba tutakwenda ku rise a strong generation with God's character. Reposokoto, rising a strong generation with Rayokotopa, with God's character. Rapakata, we shetani uzuie maono, pigwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu. Wewe uliyekalia maneno haya, pigwa, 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 pigwa. Reposekata, pigwa kwa jina la Yesu, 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 pigwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Shereraba losokotoya reseketoro randakasaka rohosepei deketerebas rokosakata loboseperaman rokosokotoyaba retetetereba oramasekete. Unapoomba vizuri unarahisisha kufunguliwa kwako. Rapaseketereba roposakata. Familia nyingi, watu wengi wamezuiliwa, wameruhusiwa kuokoka lakini hawajaruhusiwa kuokoka na vitu. Wengine wameruhusiwa kuokoka ili wameruhusiwa kuokoka wawe makopo, wasiwe na karama, wasiwe na vipawa. Kataa, kataa, kataa. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. La sekreteria rapasakata robo sekete robela baba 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 robo seketeria baba baba robo seketeria baba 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 reboko seketeria baba baba rapa papa baba baba repa seketeria rapakatayama repaketeketeria. Piga huyo Farao wewe, piga Farao aliye kijijini kwenu, piga Farao aliye kwenye ardhi, aliyekamata, anaye control uchumi wako, aliyekamata, anaye control kipato chako, aliyekuwekea beria kwenye elimu yako, aliyekuwekea beria kwenye ajira, aliyekuwekea beria repasakata, aliyeweka beria kwa watoto wako. Piga huyo Farao, piga huyo Farao, piga huyo Farao aliyesema wewe mama utaokoka, watoto wako hawataokoka. Aliyesema wewe mama utaokoka, watoto wako hawatafunguliwa. Repaseketaya, huyo Farao pigwa, repaseketa, pigwa, repaseketa, pigwa, repaseketa, pigwa, repaseketa, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa. Razeketerebo. Huyo aliyekaa kwenye anga, huyo aliyekaa kwenye anga, anga la miji, anga la mitaa, anga la miji, anga la mitaa. Wewe mwanamke reposekete, unayesema ya kwamba utaruhusu makanisa yawepo ile yasiyo yenye nguvu. Sio sisi tunakataa hicho kifungo chako. Unapigwa wewe Farao, unapigwa wewe Farao, uliyekaa juu ya anga, uliyekaa juu ya anga, uliyekaa juu ya ardhi, unapigwa, unaachia mipaka yetu, unaachia mipaka yetu, unaachia mipaka yetu, unaachia mipaka yetu ya kutawala kwetu. Repokoto, ay. Unaachia mipaka yetu, unaachia mipaka yetu, unaachia mipaka, inaachiliwa kwa damu ya Yesu. Mipaka achia, mipaka achia, wewe Farao achia, reposeketa, achia, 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 rapakata yapo, achia, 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 reposeketa, achia, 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 rageseketa. Ah, oh, le ra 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 ra. Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Naona kitu kinajibu. Ita moto, ita, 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 ita moto, ita. Rapakata, ita moto, ita, ita moto, ita, ita moto, ita, ita.
Ita, ita. Ita, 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 twende, twende, twende. Rapa pa pa pa. Reposokotoroba. Rapa pa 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 pa. Resokotorobo. Ita moto, ita. Ita kiume, ita. Ita kanisa kama jeshi. Ita moto, ita. Ita, ita, ita. Kanisa kama jeshi. Ita moto kiume. Ita moto wa kiungu kiume. Ita moto wa kiungu kiume. Ita, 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 ita. Ita, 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 ita. Ita moto. Ita fire. Holy Ghost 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 fire. Robo shekete yaba. Sheri. Navunja kila barriers. Barriers za kufunga watu wasiombe. Barriers za kufunga watu wasiombe. Katika jina la Yesu. Vunjika. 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 La yezeketeria baka. Rakasekete oriba rararara oribo sekete jigidigi igidigi igedadadada oresekete ridoseta pada rande kosiki ikeregetoro inderakasaka orebo sikete. Endelea kuomba, twende, endelea kuomba, endelea kuomba. Rebo sekete ratasaka orepesoko orateseke iketeketa orapasekete. Pray, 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 pray. Jeteketeka ikekekete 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 rapasakata ikekekete ikekekete. Wanaachia uchumi wako, wanaachia rikekeketepe orapapapapa orepesekete rikatapa orapapapapa orinderekata iresokoto na papapa oritetete. Pray, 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 pray. I know what I'm doing. Ninajua ninachokifanya. You just pray in faith. Omba kwa imani, omba kwa imani. Wataachia fedha zako, wataachia mali zako, wataachia fedha zako, wataachia leo, wanaachia leo, wanaachia leo, wanaachia. Kamata mikono hiyo.